Hahitaji ripoti kutoka kwa mtu, anaweza akajua chochote kila muda, kila mahali. Shetani hayuko kila mahali, shetani yuko kuzimu tu muda huu. Ripoti za kujua kwamba Dickson anaendeleaje na anaendeleaje zinavujishwa na watu hao waliowekwa. Ana system ya kutrack watakatifu na kutrack mtu yote anayetaka kumpata na akapata taarifa zake. Shetani yeye hayuko kila mahali. Kwa hiyo ili apate taarifa za kila mahali, ana watu amewaweka.
Mhm.
Kwa hiyo kwa mfano Afrika nzima ina mkuu mmoja, mfalme mmoja anayemwakilisha mfalme Shetani. Na katika Afrika pia kila kanchi kana mfalme ambao kwa jina lingine anaitwa wakuu wa anga. Hao wafalme wanaitwa wakuu wa nini? Ndio wanaokuwa wanaifanya nchi iwe ya namna fulani, tabia fulani, mambo fulani, hivyo kutegemea na hali za watu wa ile nchi wana kiroho cha namna gani. Umeelewa tusema?
Mm.
Kwa mfano kusoma Danieli sura ile ya 9 na kuendelea 10, 9, mkuu wa anga wa Uajemi. Ile nchi ya Babeli ndio ilikuwa ni Waajemi wenyewe. Kwa hiyo kulikuwa na rais au mfalme mwanadamu, lakini kulikuwa na mfalme wa rohoni ambaye ndiye alikuwa anahakikisha kunakuwa na ibada za kuabudu sanamu. Sinaelewa?
Mm.
Na wao sio kwamba alikuwa anatawala ile eneo kwa uongo au kwa forgery. Alikuwa anatawala kwa haki kwa sababu watu walikuwa wanaabudu sanamu. Yaani ibada ya sanamu ilikuwa kitu cha kawaida. Kama unakumbuka Shadraka, Meshaki na Abednego walipojaribu kugoma, walitupwa kwenye moto. Danieli alipoambiwa kwamba wakionekana wanasali alitupwa kwenye tundu la simba. Kwa ibada ya sanamu ilikuwa kitu cha kawaida katika nchi ya Babeli. Kwa nini? Wao hawajui kwa nini wanaabudu hivyo vitu. Ila kulikuwa na nguvu juu yao ambayo inawasababisha wafanye ibada za namna hiyo. Sasa ndio maana hata malaika alipokuja, Mungu ni Mungu wa utaratibu. Yaani haijalishi malaika ana nguvu kiasi gani, ili mradi ile eneo Mungu hajapewa, hawezi kufanya kitu. Shetani anaendelea kutawala hilo eneo. Kwa alipofika malaika alikamatwa kwa siku ngapi? 21. Yaani kakamatwa tena kihalali, sio kwamba hana uwezo. Kakamatwa kihalali, hapa ni kwetu, Mungu anataka kufanya nini? Kwa maana yake hoja zinaendelea. Kuna mtakatifu mmoja anasema kuanzia wakati huu Mungu atakuwa anatawala hapa. Aliwahi kumwambia Nebukadneza kwamba mbingu ndizo zinazotawala. Kwa hiyo sasa anajenga hiyo hoja, ndio tumekuja kwa sababu ya yeye. Lakini bado zilihitajika siku 21 za kuprove kwamba kweli kuanzia sasa Mungu ndiye anayetawala. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Hao ndio wanaitwa wafalme. Kwa hiyo kuna wafalme wa mabara, wafalme wa nchi, halafu kuna baada ya hapo kwa level ya nchi wanaofuata kwenye level za mikoa na vieneo vidogo kama wilaya, kanda, wanaitwa mamlaka. Mamlaka sasa ni mapepo mengine ambayo yanasimamia eneo. Unakuta labda wanasema eneo labda kama fulani na tabia fulani, labda unakuta huku pwani, unaambiwa wenyeji wao ni watu wa starehe, kusoma hakuna. Ni pepo. Ni pepo la hapa ndo lina. Kwa mfano Dar es Salaam, ili uweze kupata washirika Dar es Salaam lazima uwe na neema ya Mungu ya kushughulika na starehe.
Mm.
Kwa sababu mapepo ya hapa ya Dar es Salaam yenyewe ni hayazuii watu kuwa na maendeleo wala ni kazi yake kubwa ni starehe. Na sio hapa tu, ni miambao yote yenye maji. Maeneo yote ambayo yana maji ni maeneo ya starehe. Yote yenye maji, maeneo ya starehe. Pombe, anasa, miziki, hivi vitu, urevi, bangi, madawa ya kulevya, yani uchafu wote wa starehe. Hapa ni tofauti na Kahama. Kahama kule kuna uchawi. Uchawi na uganga na nini hivyo. Kwa hiyo ili uweze kupata washirika Kahama, uwe na uwezo wa kudefeat hicho kitu na uwe na uwezo wa kuwafungua waliokwisha rogwa na waliokwisha tupiwa pepo, basi unapata washirika. Kwa hiyo Kahama pale ukienda na deliverance ministry unapata washirika. Kwa sababu watu wamerogwa, watu wanatupiwa majini kila siku, watu wanarogwa kila siku. Kila eneo lina vitu vyake.
Mm.
Kwa hiyo kama ukisema upande tu kanisa kwa mazoea, utahubiri mtaani, unaweza ukahubiri hata mwaka mzima una mtu. Watu wanasema, "Yeah, anahubiri vizuri, yeah, safi safi. Yeah, sema baba." Hawaji. Kwa hiyo ni iko hivyo, ndio renki zilivyokaa. Na kwa mfano wakuu wa giza wana kazi zifuatazo. Kazi mojawapo ni kuathiri media. Ndio kazi kubwa ya wakuu wa giza. Sio wakuu wa giza, sorry, wakuu wa anga. Wakuu wa anga. Kumbuka media ni issue. Kwa sababu kuna transmission zinaendelea hata hapa sasa hivi. Ukisikia satellite sijui kutoka kwenye TV yako, kutoka kituo cha TV mpaka kwenye TV ni hewani.
Wakuu wa anga. Sasa hawa ndio wanao manage, anaweka nyimbo za taarabu masaa mawili, wimbo mmoja na dakika 15, ila kipindi cha saa cha nusu saa cha mahubiri unaambiwa milioni 2, alafu wimbo wa taarabu unapigwa bure na anaambiwa msanii leta nyimbo bure. Mziki ambao watu wamevaa uchi unaharibu maadili bure. Safiri kwenye basi, ukiweka mahubiri wanakuambia sasa nini dereva unaanza kuleta udini humu, weka uchi, hata wazee wenyewe wanaangalia. Na kuna anayesema jamani, toa hivi sio maadili yetu. Nani aanze? Watu wanamwambia mzee, usilete mambo yako mzee, hizo zama zenu sasa tuache. Mzee atashambuliwa mle ndani hata amini. Kwa sababu tayari kuna management ya kuhakikisha kwamba media inatumika upande wa shetani. Ndio kazi kubwa. Cha pili ni uharibifu wa maadili. Ndio kazi ya pili ya wakuu wa giza, uharibifu wa maadili. Kwa mfano nilikwenda Mara. Eti mtoto anakuuliza swali, nina miaka 15 na mpenzi mwenye miaka 13, tufanyeje asipate mimba? Hilo ndo swali. Yaani hapo nimefundisha mtu, nimejipinda kuhusu maono, muda, matumizi ya muda, nidhamu, umuhimu wa elimu. Mtu anakuuliza hilo swali.
Eh?
Yaani ndio swali aliona kwenye maswali yote aliyosikia. Unafika eneo mtu anakuambia kabisa kule kule Musoma, nilikuwa Musoma ndo mjini pale. Musoma mjini. Yaani ndo makao makuu ya Mara, ya mkoa wa Mara. Watu wanakuambia binti akimaliza hapa bila mimba, hata kama amepata zero, ni ushindi mkubwa.
Eh?
Yaani mradi amaliza form 4 bila mimba ni hatua. Unaona? Vitu vya ajabu. Lakini sio wao, sio kusema kwamba Wakurya wako hivyo, no, hakuna kabila ambalo liko hivyo. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye anapenda uharibifu. Ni nguvu za giza za yale maeneo. Wakanishangaza, hadi makanisani ndivyo walivyo. Hadi makanisani wala haishangazi, vijana wako hivyo. Yaani kijana ameokoka ndio, yani lakini ameokoka lakini ni mzinzi. Baba ana familia lakini ana wanawake wengine nje, ni kawaida huku, ndo warokore. Ukisema uwe mkali unabaki peke yako.
Mm.
Yeah. Kwa ukisikia kanisa yani kanisa la Kipentekoste ni kanisa la Kipentekoste lakini tabia za kawaida za dunia. Sasa watu walikwenda kupanda kanisa, hawakwenda kushughulika na kinachotawala lile eneo. Kwa hiyo shetani anawaambia nendeni mkadhalilishe wokovu. Nenda watoto wangu, nenda, nenda, nenda. Watu wanaokoka, tabia ziko pale pale. Sio, unapata picha?
Mm.
Ndivyo shetani anafanya kazi. Sasa kwa maneno haya na bado niongeze labda kitu kingine kuhusu nguvu za giza, Ufunuo sura ya 12. Ili nikija kuelezea kwa nini tunahitaji nguvu za Mungu utaelewa vizuri. Hautachukulia kirahisi. Unajua kati ya vitu kwa nini watu wanachukulia vitu kirahisi ni kwa sababu hawajui kwamba wako vitani. Hawajui kwamba kuna upinzani ambao huhitaji kuomba. Wala huhitaji kumchokoza shetani ndio akushindana nawe. Yaani shetani bila hata kumchokoza na yuko vitani na wewe. Bila kutaka kushindana naye tayari anashindana na wewe. Utatoboaje? Lazima uwe na nguvu.
Mm.
Aya, Ufunuo sura ya 12 kuanzia mstari wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni.
Mm.
Mikaeli akapigana yeye na malaika zake, akapigana na ile joka pamoja na malaika zake.
Mm.
Alafu akalipiga ile joka ambayo ni shetani.
Mm.
Wakalishinda, likatupwa. Sawa? Wakati naondoka alikubali kuondoka kirahisi, likaondoka na theluthi ya nyota za mbinguni.
Mm.
Hao sio nyota kama nyota. Hao ni malaika. Hao nyota wa mbinguni sio nyota kama eti nyota aliondoka na nyota za mbinguni, aliangusha nyota hao. Hao ni malaika. Moja ya tatu ya malaika. Shetani aliondoka nao. Sasa sikiliza, kwenye lile anguko kuna level za uangukaji na maeneo alikoangukia. Hao ambao walikuwa na stamina, wana uzito walipeperuka walitoka huko, lakini baadaye wakaweza kubalance na kufika chini. Ndio ambao shetani aliwaamini kwamba hao wana uwezo, wana nguvu, hao ni wakuu wa anga. Tunakwenda sasa, ndio hao ufalme na mamlaka, ndio wanao manage vitu kutokea juu.
Wanao oversee vitu kwa niaba ya shetani aliye chini kule. Kundi la pili, kuna walioangukia kwenye maji. Walioangukia kwenye maji ni mapepo wanaitwa majini. Majini ni mapepo tu ambayo wakati yanaanguka eneo lilikotua, yalikodondokea ni kwenye maji, baharini, maziwani, mitoni. Unaweza kukuta watu wanakwenda mtoni kufanya matambiko. Kuna mapepo majini. Kila maji yana pepo. Hakuna mahali ambapo hakuna ufalme. Yaani kila sehemu ambapo kuna maji kuna ufalme wa shetani. Kwa hiyo hao ni majini ambao mara nyingi nimekuambia kazi yao kubwa ni starehe. Sehemu zenye maji starehe. Nakuta ushoga, hivyo vitu vya ajabu, usagaji, uzinzi, anasa kwa ujumla. Haya, mapepo mengine yaliyoanguka nchi kavu kuna namna kadhaa. Walioanguka maeneo ya milimani. Sije kafikiri kwamba kila mlima una nguvu fulani. Ndio maana kuna watu unawasikia wanakwenda mlimani kufanya matambiko mlimani. Au ukienda mlimani unakuta watu wameweka vyakula milimani. Hamjawahi kuona? Au hamjawahi kusikia? Kuna sehemu zingine kwa mfano mikoani kabisa kule unaambiwa kwamba ni mlima wa matambiko, watu wanawekaga vyakula kule. Huko milimani kuna mapepo ya milimani. Hayo yanaabudiwa mahali pa juu. Neno mlimani unajua maana yake ni mahali pa juu. Mahali pa juu ni neno la Kibiblia ambalo inasema utakutana wana wa manabii wanatoka mahali pa juu. Maana yake ni mahali penye madhabahu. Juu maana yake ni mahali ambapo unaweza kucontrol walioko chini. Kwa milima, mapepo yanakaa kule milimani kwa ajili ya kuoversee eneo tambarare ambapo wananchi wanaishi. Kwa hiyo watu wanatoka huko wanapanda kuja kufanya ibada huko kwa mashetani. Haya yaliyodondoka uraiani, kuna yaliyodondoka huko, kuna ambayo yapo katikati ya jamii yakiwa yanafanya kazi kubwa kama mbili au tatu. Kazi ya kwanza ni kuzalisha ushirikina, uchawi, uganga, usomaji wa nyota na mambo kama hayo. Kutumia uwezo wa rohoni kujua mambo ambayo yanakuja na kujua matatizo ya hapa na hapa ambayo wengine wanadamu hawawezi kuyaona, uganga. Lakini kingine ni kuanzisha ibada za kipepo kwenye jamii za wanadamu ambazo ndio kwa lugha nyepesi na unakuja kusikia watu wanaita mila, ni of course ndio hiyo inaitwa mizimu. Mizimu ni mapepo ambayo yalikuja yaangukia kwenye jumuiya za watu. Mtu mmoja akakutana nalo, akakutana nalo. Ukiniabudu nitabadilisha maisha yako, akaanza. Kwa hiyo masharti yangu utakuwa unaniletea mbuzi kila baada ya miezi 6. Wenzake akaanza kuona anafanikiwa, akasema wewe mwenzako mbona unapiga hatua? Akasema njoo niwapeleke. Fanya hivi kama mimi. Wengi walioanza kuabudu hata mizimu au nini walikuwa hawajui hata wanaabudu nini. Anayepata ufunuo ni mmoja ndiye aliyekutana na hiyo roho. Halafu wengine wanaiga. So, lakini vinakwenda, mambo yanakwenda. Unakuta jamii yote ishakuwa na washirikina hivyo. Unaona? Kwa hiyo hayo ni ndivyo ambavyo divisions za mapepo zilipatikana au utendaji wa shetani kwenye jamii. Kwa hiyo nikwambie sasa, ili mradi uko duniani hapa na bahati nzuri au mbaya umezaliwa ukiwa mweusi, uwe unajua hujui kwenu kuna mizimu. Yaani uwe unajua uwe hujui kwenu kuna nini? Unataka utaki, wapo. Acha nikupe tu mfano. Ukiona kwenu kuna aina fulani ya maisha, jambo fulani ambalo sio jema linafanana kwa wote, mizimu ipo. Kwa mfano wote hakuna aliyekanyaga chuo kikuu. Hata huyu aliyekanyaga chuo kikuu na yeye hata elimu haionekani. Au wote wanasoma lakini wanakuwa walevi, mishahara haionekani, hakuna maendeleo, yani hata hakuna hata elimu inachoonekana. Au wote wanazaliaga nyumbani, wote wanaachika, wote wana magonjwa yanayofanana, labda wote wana mashida ya macho. Mtoto wa miaka 12 ana miwani, mtoto wa miaka 30 ana miwani, wa miaka 60 ana miwani, baba ana miwani, mjomba, wote miwani. Hapo kuna shida. Kwa hiyo na kuna wengine ambao bahati mbaya au nzuri unaweza ukajionea watu ndugu zako wanaendelea na matambiko. Yayo ni ushahidi kwamba ninyi wala haina shida, bado shetani yupo kabisa na anafanywa hata ibada. At least Ukristo ulipokuja ulipunguza ushahidi, yani ulificha ushahidi. Na hiyo kwanza mimi nahisi ni nzuri lakini ni mbaya pia. Kwa mfano unakuja kuzaa wewe mtoto, hajui kwamba babu yako alikuwa mganga wa kienyeji.
Au baba yako alikuwa anatambikia babu yako watatu, alafu mtoto wako kizazi cha nne au cha tano anaanza.